Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu katika hotuba yetu ya mipango. Mimi nina maeneo matatu manne. La kwanza ni kilimo. Tunapoingia kwenye uchumi wa viwanda, hatuna namna ya kukwepa kuendeleza kilimo, na watu wengi sana wachangiaji wameeleza manufaa ya kilimo yanaonekana yako wazi. Kwanza, ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa taifa, lakini imewaajiri Watanzania wengi, na kilimo kinaweza pia kikatusaidia kwenye soko la ndani la bidhaa zitakazotoka kutokana na viwanda. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kukwepa. Sasa ninavyoona mimi kwenye mpango huu na mipango yote iliyopita, hatujatia mkazo wa kutosha kwenye kuimarisha kilimo chetu. Ninaomba hili jambo lizingatiwe. Mfano, mkoa wa Rukwa katika msimu uliopita sisi tumezalisha zaidi ya tani 710,602. Mahitaji yetu sisi ni tani 257,553. Kiasi cha mahindi ambayo sisi tunatoa nje ya mkoa, na kwa sababu tuna utaratibu wetu kwenye njia zinazotoka nje ya mkoa, tumetoa tani 50,189, na ziada tulionayo leo ni zaidi ya tani 402,859. Kwa hiyo nina wasiwasi hata takwimu za waziri tulikuwa tunaongea naye leo kwamba anasema taifa ziada ya chakula kilichopo sasa ni tani 700,000, wakati mkoa wa Rukwa tu sisi tuna tani 402,859.62. Kwa hiyo sisi wananchi wetu mahindi ndio kila kitu, ndio kwenda shule, mahindi ndio afya zao, mahindi ndio uchumi wao. Kwa hiyo usipoweka mfumo mzuri wa masoko katika mahindi, sisi umetuumiza. Na nilikuwa nafikiri kama taifa tuangalie, kwa sababu sisi uzalishaji wa mahindi utaendelea kuwepo. Haiwezekani kila mwaka tunakuja hapa kuzungumza kwa kutoa mishipa mingi, kukaza maneno ya hovyo, kuweka vikundi vikundi wa bunge. Lazima kama taifa mjue kwamba kuna wakulima wa mahindi na mahindi yataendelea kulimwa. Lazima tuwe na mfumo unaoeleweka, mkaanzisha hata kitaasisi au NLFA hiyo ikaimarishwa ili iwe inanunua, ikapewa hata mtaji, iwe inanunua katika maeneo ambayo inafanya vizuri kwa kilimo, alafu baadaye inaweza kufanya biashara ama nje ya nchi au sehemu ambazo kuna upungufu wa chakula katika mataifa mengine. Kulikoni jambo linakuwa halina jibu la uhakika kila mwaka. Hii nafikiri si nzuri sana.